Kuna wale ambao mnalipia huduma ya bluetick, lakini moja ya changamoto mnayokutana nayo ni kwamba mnashindwa kuset nicknames zenu. Yaani hiyo huduma inawahitaji nyie kutumia majina yenu ya kuzaliwa au ya vitambulisho ili kufanikisha zoezi hilo. Sasa kuna uwezekano wa kuweza kupata bluetick na jina lako hilo hilo ambalo ni nickname unalotumia kwenye mtandao husika, ila hapa naongelea mtandao wa Facebook na Instagram. Ukitaka kufahamu ni vipi unaweza kutumia jina lako la kawaida ambalo ni nickname kuweza kupata bluetick pasi na kutumia majina yako kwenye kitambulisho, ni kwa kutumia mtandao husika ipasavyo na kwa muda mrefu. Ikitokea wamekupa option ya bluetick na ukawa tayari umejikuta umelipia, lakini wanakuhitaji kuweka jina lako la kwenye kitambulisho, kwa mara ya kwanza tumia tu jina lako la kwenye kitambulisho, bluetick itakaa hapo kwa muda mchache sana, lakini huko mbeleni utakuja kuweza kubadilisha hilo jina na kuandika nickname yako ambayo unatamani ndio ingekuwa ina display kwenye mtandao husika. Hakuna njia ya shortcut, unatakiwa ufuate vigezo na masharti.